To be part of the UNESCO World Heritage.
Huku visa vya unyanyasaji na unyakuzi wa mashamba Trans Nzoia ukiendelea kuongezeka, ajuza wawili kutoka eneo la Munyaka, eneo bunge la Cherang'any, ni baadhi ya wanawake ambao wanahangaishwa kwenye umiliki wa mashamba, ambapo kuna watu ambao wanatumia jinsia na umri kuwanyanyasa. Ajuza hawa wamelilia serikali kuingilia kati na kuwasaidia kutokana na masaibu ambayo jamaa mmoja anayefahamika kama John Mwangi almaarufu Gaddafi anawahangaisha kwa kutaka kuwanyang'anya shamba lao. Haya yanajiri huku kamishna ama mratibu wa kaunti ya Trans Nzoia Gideon Oyagi akitoa onyo kwa wanaokusudia kuwanyanyasa watu wengine kwa kutaka kuwanyang'anya mashamba yao kuwa serikali iko ange na itawachukulia hatua za kisheria.
Sasa kama saa hii na ya kununua mbegu. Sasa saa hii mtu unasukirika upate pesa ya kununua mbegu, na huyu anaamsha tena mambo kama hiyo.
Mzee yangu ni mtu bado toka kwa kitanda, iko na miaka 103 na ni mimi mshuji yake. Sasa kama nakuja niambiwa kuletewa hii maneno, itamupeleka wapi?
Kama kuna shamba iko na shida, kuna chifu afanye hiyo kazi, yeye ndiye ataambia OCS kama kuna haja ya askari.
Na kwa hivyo koti yangu tuko na cases ambazo ni 873. Hiyo ni kazi mingi na ni lazima, na ndio maana tunauliza tushirikiane. Hizo cases haziwezi zikamalizwa na mtu mmoja bila ushirikiano.
Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti